Crazy Rocket now available on PMBet.
Mapya kwenye ligi kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye vikosi, leo hii wanaanza upya tena kwa ajili ya kuhakikisha mzunguko wa pili wanaenda kuufanya au kuumaliza vizuri kwa upande wao. Itategemea na wao watakuwa wamejiandaje, si ndio? Kwa upande wa Young Africans tunaanzia hapo. Jana wamemtambulisha mchezaji Ikangalombo, lakini vile vile Israel Mwenda ni mmoja kati ya majina ambayo Young Africans imefanikiwa kunasa katika dirisha hili dogo. Maingizo ya wachezaji hawa wawili kwanza, ni wachezaji ambao wanastahili kuchezea Young Africans?
Kwa Isla ambavyo namna ambavyo tumemuona anastahili kuweza kuchezea Young Africans. Kuna kitu ambacho anaweza kwenda kukiongeza kwenye upande wa kikosi cha Yanga, especially kwenda kuwapa competition kubwa hawa ma fullback, kwa maana namba 3 pamoja na namba 2 kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Na tumeona jana taarifa za yao kuweza kukaa nje kwa takriban wiki 4 mpaka 5, si ndio? Kwa maana ya kwamba sehemu ambapo anapocheza Kibwana Shomari ndipo pia anapotumika Isla, sehemu ambapo anapocheza Chadrack Boka ndipo pia anapotumika nani? Israel Patrick Mwenda. Na uzuri ni kwamba sehemu ambayo wanaocheza Kibwana Shomari, si ndio? Ina maana sasa hivi hana mshindani. Kwa hiyo ina maana Israel anaingia kama mshindani wa Kibwana Shomari. Kuna namna ambavyo ukiangalia hata performance ya Kibabage imeonekana kuweza kushuka kwa asilimia kubwa kwenye huu msimu. Wakati tunazungumzia Young Africans walianza msimu wakiwa taratibu, lakini mpaka sasa unamuona Kibabage bado naye yuko taratibu. Kwa hiyo anahitaji kuweza kupata mshindani na mchezaji ambaye anaweza akamshtua zaidi. Kumuongeza Israel ina maana kwenye position anaocheza yeye kuna watu watatu ambao wanatakiwa kuweza kucompete nao, akiwepo na yeye pia ni miongoni mwa hawa wachezaji watatu. Kwa hiyo ni usajili bora, lakini hata kwenye eneo pia la ushambuliaji ambapo Young Africans wameenda kuongeza kiungo mwingine, inaweza ikatengeneza pia ushindani mzuri, kwa sababu wakati Sead Ramovic akipanga kikosi alikuwa anapata shida kubwa sana kwenye namna ya kuweza kurotate, hasa ukimtoa Clement, ukimtoa Aziz pamoja na Pacome Zouzoua, si ndio? Lakini Maxi amerejea kwenye upande wa kikosi, Chama amerejea pia kwenye upande wa kikosi, na sasa una mchezaji kama Jonathan ambaye naye pia anaingia kwenye upande wa kikosi. Kwa hiyo inawezekana ukawa na wachezaji bora watatu hapo bench na ukawa pia una wachezaji bora watatu ambao wameanza kwenye upande wa mechi, kitu ambacho kipindi cha pili kinaweza kikampa mwalimu option. Kama tulikuwa tunacheza sana hatuna speed, una hao wachezaji ambao wanaweza wakaingia kipindi cha pili wakakupa speed pamoja na ubunifu. Namzungumza Jonathan pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo naamini ni usajili bora ambao Young Africans wameufanya, ambao pia umeendana na mahitaji ambao wao walikuwa wanafanyaje, wanahitaji zaidi katika upande wa kumaliza duru la pili.
Okay. Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani, Ray?
He's more of a winger kuliko watu ambao wako ndani ya klabu ya Young Africans. Ukiangalia wakina Pacome, wakina Chama, wakina Aziz ni more of number 10s, japokuwa anaweza kahudumu kwenye mapana ya uwanja, lakini Ikangalombo inasemekana ni mtu ambaye ana operate zaidi kwenye mapana ya uwanja, ni mtu ambaye analeta dimension ya tofauti kwenye kikosi cha Young Africans na ambayo ilikuwa inakosekana, na Sead inasemekana ni muumini pia kuwa na natural wingers, lakini pia hata ukiangalia akiwa na Galaxy alikuwa na natural wingers kwenye kikosi chake, lakini kwenye kikosi cha Young Africans natural winger kwa sasa ambaye alikuwepo nafikiri alikuwa ni Dennis Nkane peke yake. Wengine walikuwa ni more of number 10. Kwa hiyo nafikiri ni ingizo ambalo inawezekana ikawa ni suggestion ambayo alitoa kwenye kikosi cha Young Africans.
Oh. Okay. Kwa maana hiyo, kwa dirisha hili dogo kilichosalia pekee ni kumdai ni namna gani anaweza kwenda kutuonyesha.
Well, nafikiri usajili huwa ni gambo regardless mchezaji ana quality kiasi gani. Tushai kushuhudia wachezaji wenye quality kubwa wakawa na maanguko makubwa pale ambapo walisajiliwa na vilabu vingine. Sisemi kwamba Mutale ameshaanguka, lakini angalia jinsi ambavyo walikuwa wanasajiliwa na numbers ambazo alikuwa nazo, lakini pia hyping ambayo ilikuwepo. Alikuwa ni one of the players ambao kila mtu alikuwa anaamini kwamba okay, klabu ya Simba sasa ipo mikono salama, lakini amekuwa slow kuadapt. Kwa hiyo sitoshangaa pia ikitokea kwa Ikangalombo, kwa sababu ni football, kila mtu ana adaptation yake na kila mtu ana adapt kwa jinsi ambavyo yeye yuko. Kuna wale ambao wanaenda fast, kuna wale ambao watachelewa. Kwa hiyo nafikiri tujipe muda, tumuone, tuangalie atanunua kile ambacho Sead Ramovic anamuuzia kwenye uwanja wa mazoezi, na Inawezekana akanunua, utimizaji wake atatimiza kwa 100% kama vile Sidi ambavyo anataka. Nafikiri tuwe na akiba ya maneno mpaka ambapo tutamuona zaidi ya miezi mitatu minne, mimi ndo nitaanza kumjudge, lakini so far
Unaona ikienda kuimpact nafasi za wachezaji wengine kwenye ingizo lake?
lazima, yani hicho ndio kitu ambacho timu kubwa huwa zinakitafuta, na
Nani unaamini anaenda kuathirika zaidi?
mimi siamini kama watu wanaenda kuathirika, naamini watu wanatakiwa kwenda kuimarika kutokana na huu usajili, kwa sababu wanasema comfortability inafanya watu waende chini. Yani ukishajiona uko too comfortable, ina maana anguko lako lipo karibu. Na kama kuna mchezaji yeyote ambaye alikuwa na operate kwenye hizo namba, aidha kwenye mapana ya uwanja au kwenye namba 10 zile zote tatu, basi anatakiwa kujua kama alikuwa comfortable, basi anguko lake lipo karibu, kwa sababu Wakongomani work ethic yao tunaifahamu regardless ya mambo ambayo wanakujaga nayo, lakini ukimpa, yani anajua nini anatakiwa kufanya uwanjani, anajua kujituma, anajua kwamba mimi nimetoka kwenye nchi ya watu, nchi yangu, nimekuja kwenye nchi ya watu kutafuta pesa. Kwa hiyo nafikiri kama kuna mchezaji yoyote anayehudumu kwenye zile nafasi alijihisi kwamba ana uhakika wa namba, basi anguko lake likaribu, kwa sababu pale ambapo Ikangalombo akapewa nafasi na akaonesha alichonacho, basi inawezekana wewe ukawa nje.
Okay.
Tumeshuhudia pia Sid, so mtu ambaye ni mwoga kufanya maamuzi magumu. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ni almost undroppable kwenye kikosi cha Young Africans, lakini yeye alikuwa na muda alikuwa anamtoa kabisa na mapema, japokuwa watu walikuwa wanalaumu, alikuwa anamtoa. Mechi zake za kwanza pia alikuwa anamtoa Pacome Peodoh, watu walikuwa wanalalamika, lakini alikuwa anamtoa kutokana na kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo si kwa Chama, si kwa Azizi, si kwa Mzize, yeyote atakaye shusha kiwango chake hata kwa asilimia chache, basi kuna watu nje ambao wanaitaka ile nafasi.
Okay. Sawa. Well, kwenye gate ya pili leo hii tunaangalia.